Na Bunge la Tanzania limepitisha miswada miwili itakayounda upya sheria zinazosimamia sekta ya madini na rasilimali nchini humo. Chini ya miswada hii kuna vipengele vipya vinavyopendekeza usimamizi mpya na kupitiwa kwa mikataba ya madini, gesi na rasilimali za nchi hiyo. Waziri wa Sheria na Katiba wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi amesema miswada hii ni muhimu ili kuleta mabadiliko katika sekta ya madini na rasilimali na kuwapa Watanzania umiliki zaidi wa rasilimali zao. Mabadiliko haya yanakuja miezi michache tu baada ya mvutano kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya madini ya Acacia kuhusu tuhuma za kodi kutolipwa.
Kwa kuzingatia masharti yaliyomo katika mikataba ya kimataifa, mswada huu unakusudia kuweka masharti yatakayohakikisha kwamba hatua yoyote inayochukuliwa kuhusu uwekezaji wa rasilimali za taifa inatambua na kuzingatia haki ya Jamhuri ya Muungano kama taifa huru na lenye mamlaka ya kusimamia na kutumia rasilimali zake kwa maslahi ya taifa. Hatua zinazopendekezwa katika mswada huu zinalenga kulinda mali na rasilimali za taifa na kuondoa aina yoyote ya upotevu au ubadhirifu wa rasilimali za nchi.
Ni Profesa Kabudi huyo, waziri wa Sheria na Katiba wa Tanzania. Namna sasa tuende moja kwa moja katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam kuungana na Dennis Mwendwa. Yeye ni mtaalam kutoka mtandao wa asasi za kiraia zinazoshughulikia madini, mafuta na gesi asilia unaojulikana kama ONGEA. Karibu sana Dennis. Labda kitu cha kwanza ningependa kuuliza, tofauti hasa ya sheria za zamani na haya mapendekezo mapya ni nini tofauti kubwa?
Asante sana Salim. Ukitizama sheria za zamani zinaacha nafasi kubwa sana kwa makampuni haya kufanya mambo mengi ambayo yanakuwa sio ya manufaa makubwa kwa Tanzania. Nitakupatia mfano mmoja ni kwamba makampuni haya kwa mfano yanapouza dhahabu au yanapouza madini haya, pesa zote yanakwenda kuziweka kwenye nchi zao huko. Sasa sheria hizi mpya zinakuja zinasema kwamba watapouza dhahabu, watapouza madini haya, pesa zinatakiwa zikae ndani hapa. Kwa hiyo sheria hii inakuwa kuna mabadiliko kidogo kwamba pesa zitakaa hapa hapa ndani na watazichukua kadiri wanavyokuwa wanazihitaji. Kwa hiyo utaona kwamba hii inaweza kusaidia kukuza sekta yetu ya fedha hapa Tanzania.
Na unapozungumzia hapo, tunazungumzia wawekezaji wengi wa kutoka nje, ukiwaambia waweke fedha ndani, jambo hili halitawakatisha tamaa pengine wawekezaji wa kimataifa?
Ni kitu ambacho kitakuwa na mtikisiko au kinaweza kuleta mtikisiko mwanzoni, lakini ni kitu ambacho kinaweza kuwa ni kizuri kwa nchi yetu, kwa sababu ukitizama sisi tunatoa dhahabu nyingi, lakini pesa zote zinakwenda nje na sisi tunapata kiasi kidogo sana. Lakini kuna nchi zimefanya hivyo, nchi kama Botswana wamefanya hivyo, na sisi sasa tumeamua kwenda njia hiyo, na hii italeta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya sio tu ya madini, lakini pia sekta ya fedha katika nchi yetu ya Tanzania.
Na tukiangalia sasa, iwapo itatiwa saini na kwa sheria inaonekana itakwenda moja kwa moja, itagusa mikataba ambayo tayari imekwisha sainiwa.
Ni kweli sheria hii kwa namna moja au nyingine, na ni kitu ambacho kidogo kinashtua kwamba sheria hii inarudi nyuma. Itagusa baadhi itagusa mikataba ambayo imekuwa imesainiwa huko nyuma, lakini hii itashtua sana. Na labda nikwambie tu kwamba leo mchana serikali ya Tanzania imepewa notisi na kampuni ya Acacia ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo utaona kwamba tayari wameanza kushtuka na vitu hivi vinaanza kupelekea mambo mengine sasa. Licha ya kwamba sheria zimepitishwa na itatiwa saini kweli, lakini unaona kwamba kampuni ya Acacia sasa imetoa notisi leo kwa serikali na inataka kwenda mahakamani.